Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending na HabarIkwanza, nikukaribishe sana katika kona hii ya habari ambapo ni sehemu pekee ambapo tunazungumza lakini kujuzana pia yote ambayo unakuwa unatakiwa kuyafahamu ndani na nje ya nchi pia. Sasa kuna tukio ambalo linaendelea pale Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa pale, na aliita waandishi wa habari akazungumza nao kuhusiana na kile ambacho yeye hapendezwi nacho katika mkoa wake, lakini tukaona mwitikio umekuwa mkubwa sana, na mpaka mara ya mwisho anazungumza tena alisema kwamba amempokea jumbe fupi zaidi ya 10,000 na watu zaidi ya 200 tofauti tofauti pia wakiwa wametajwa. Unaona jinsi gani sasa mwitikio umekuwa mkubwa. Sasa kuna huyu msanii ambaye anaitwa Dudu Baya almaarufu hivyo, lakini jina lake kamili ni Godfrey Tumaini, ambaye ana majina mengi pia ya utani akijiita hivyo. Alikuja na yeye na listi yake, akatoa listi yake ya kwanza ambayo wengi aliowataja pale ni wanahabari ama watangazaji ambao wapo katika vituo mbalimbali pia vya redio pale Dar es Salaam, lakini akaja na listi ya pili pia ambao pia ni wanahabari, waandishi pamoja na watangazaji pia ambao nao wapo katika vituo mbalimbali vya redio pale Dar es Salaam. Sasa watu wakaipokea kwa tofauti sana. Yes, tutakuwa naye hapa kijana ambaye amebobea kwenye masuala ya sheria na atatuambia swala hili limekaaje kama Dudu Baya katika wale watu ambao waliwataja, mmoja akaamua kwenda kufata taratibu za kisheria. Tutazungumza naye hapa dakika chache kutoka hivi sasa. Usiondoke.
Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Yes, kama nilivyokujuza hapo kabla tujakwenda kwa ajili ya mapumziko mafupi, nikwambia tutakuwa na mtaalamu wa masuala ya sheria hapa na tayari tuko naye. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Mimi ningetamani kwanza kufahamu kwa upande wa majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Paul Patience Yela. Yeah.
Bila shaka hiki ambacho kinaendelea hivi sasa utakuwa si kigeni kwako, ili sakata linaloendelea pale Dar es Salaam kuhusiana na mambo mazima ya ushoga. Tumeona Mheshimiwa Paul Makonda alikuja akazungumza, lakini karibuni hapa kuna mtu anaitwa Dudu Baya ametoka na listi ya kwanza ya watu ambao yeye amewataja, lakini ya pili pia akasema atakuja na ya tatu. Nataka tufahamu kwa upande wa sheria, mmoja ama kati ya wale waliotajwa akaamua kufuata taratibu za kisheria. Kwanza tuambie imekaje kahaje kwenye upande wa sheria,
Kisheria kwanza ningependa kusema alichokifanya huyu msanii Dudu Baya kinawezekana kikawa sawa, lakini ametumia njia ambayo sio sahihi. Yaani unaweza ukafanya kitu fulani kikawa kitu sawa sahihi, lakini njia sio sahihi. Na hawa wasanii ambao waandishi wa habari ambao wametajwa kwenye hilo sakata wana uwezo wa kwenda mahakamani kuuliza hilo swala likoje, kwa sababu tunaweza tukaona sasa kitendo cha yeye kuwataja kwenye ishu kama hii ya ushoga ni ishu nzito, na wale tayari ni watu wakubwa kwenye jamii, wana reputation. Sasa kutaja majina vile, maanake tayari unakuwa unaharibu ile reputation ya mtu kwenye jamii, heshima yao.
heshima yao.
Na kama tunavyojua reputation ya mtu ni mali kubwa pengine kuliko mali nyingi, hadhi ya mtu kwenye jamii, ile reputation yake, kwa sababu ikipotea kuirudisha sio rahisi. Kwa maana hiyo basi, hawa waandishi wa habari au watangazaji wana uwezo wa kwenda mahakamani kushtaki kwa defamation.
Defamation ikiwa na maana
Defamation yani makosa ya kumchafua mtu, na kwenye sheria za madhara unatumia sheria za madhara.
umemchafua mtu. Sasa
Wanaweza wakashtaki kwa kutumia sheria za madhara au tunaita law of torts. Maanake tayari pale jamii inaamini huyu mtu fulani yupo katika status hii. Sasa unapomtaja kwenye kile kitu, maanake tayari una nje ile reputation, na kuirudisha reputation sio rahisi. Kwa hiyo unaweza ukashtaki wakadai compensation, japokuwa compensation sio rahisi kumrudisha mtu, lakini inachokifanya inamrudisha at least kwenye ile position ambayo alikuwepo kama hicho kitu kisingetokea. Kwa hiyo wanaweza wakaenda kudai kwenye sheria za madhara kwa maana ya law of tort ya defamation. Defamation wanaweza kadai. Kwenye criminal inaweza ikaenda pia kwenye makosa ya kimtandao, lakini nafikiri aliyechafuliwa zaidi ni mtu, sio republic. Ukienda kwenye criminal, ukienda kwenye jinai, manake tayari inakuwa haileti maana sana. Ni vizuri kama wanaenda kwenye madai ambao wanadai fidia kwa kuchafuliwa kwa namna ile. Na hata tukirejea kwenye Hukumu moja ya Dixon versus Golden walizungumza wazi mule kwamba reputation ya mtu ni mali yake kubwa kuliko mali nyingi kwenye maisha yake. Na pia katiba inatambua reputation za watu. Ukisoma ibara ya 16 inatambua haki ya faragha. Ni faragha ya mtu kutunziwa heshima yake. Lakini pia katiba hiyo hiyo ibara ya 12 na ibara zingine zinatambua utu wa mtu, dignity. Unajua unavyomchafua mtu manake ule utu wake pia unakuwa umeuchafua. Unauchafua kwenye jamii ambao wamekuwa tayari wameweka heshima kubwa kwake, unachafua kwa familia yake, unachafua kwa mashabiki wake pia. Kwa hiyo unakuwa umeharibu kila kitu. Na kesi kama hizi mara nyingi hata mtu akienda mahakamani fidia yake inakuwa kubwa. Na ndio maana kwenye kesi za namna hii tunatumia fidia zile ambazo tunaziita, sijajua neno zuri kwa kisheria, kwa Kiswahili, lakini tunaziita unliquidated damages. Ni damages ambazo unaweza ukafix mwenyewe hela yoyote ambayo unaitaka.
Yaani ambaye amechafuliwa yeye anaweza akataja kiasi chochote cha fedha.
Mahakama inaangalia, anaweza akafix hela chochote, anaweza kusema hata milioni 200 nataka kutokana na uchafuzi huu. Na mahakama inaangalia tu circumstance na nini, ukubwa wa ule mtu, afu inampa.
Sasa tuchukulie kwa mfano katika watu waliotajwa wapo watangazaji wakubwa sana kutoka kwenye redio kubwa pia pale Dar es Salaam. Kwa hadhi yao na umaarufu ambao wamejijengea kwa jamii, anaweza kwa kukadiria, anaweza akadai mpaka kiasi gani labda kama fidia?
Anaweza akadai hata milioni 400, 500, 600. Anaweza akasema naomba nipate hii hela, kwa sababu reputation ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Reputation sio tu kwa mtu ambaye anaishi, hata marehemu naye ana reputational right. Ndio maana hata kwa sheria ukimchafua marehemu unashtakiwa under the Media Service Act, sheria ile ya vyombo vya habari. Sasa kama marehemu tunamlinda reputation yake, vipi kuhusu mtu ambaye yupo hai? Kwa hiyo reputation ni kitu kikubwa mno kwenye jamii. Ni bora angeinjure pride ya mtu kuliko reputation. Pride ni kitu cha mtu, self esteem, kwamba mimi nasema mimi ni mzuri. Hii sio reputation, hii ni pride. Kwa sababu ni mimi, jamii haijui. Pride nimejijengea mimi, lakini reputation imetokana na jamii. Na alichokifanya huyu msanii manake amepublish kwa third party. Kwa hiyo wale ambao wanaamini au waandishi wa habari wanaowaamini na hadhi ambao wamewapa, tayari inakuwa inashuka ghafla. Tukiangalia nafasi ambazo wanazo hawa watu kwenye jamii, wanaweza wakadai fidia ya hali ya juu. Kwa maana gani? Kama nilivyosema mwanzoni, kwenye matatizo kama haya, kwenye makosa kama haya, tunasema mtu anaweza kafix amount yeyote ambaye anafikiria. Ndio maana tunaita ni general damages anaomba au unliquidated damages. Na kwenye sheria za madhara mtu anaweza akadai fidia kutokana na kuchafuliwa kwa reputation yake, na fidia sheria haijajifunga. Mtu anaweza akadai fidia yoyote ambaye anahisi kutokana na hadhi yake inafaa adai. Wanaweza wakadai hata milioni 800, wanaweza wakadai milioni 900, milioni 200, 300, tutegemea wao wanataka nini. Lakini mahakama itaasesi sasa kwa vigezo vyao kujua wanapaswa wapate fidia ya namna gani kwa kiwango gani. Kwa sababu pia lazima tukumbuke pia mahakama pia haipo kutajirisha watu, ipo kwa ajili ya kuwarudisha watu at least kwenye position ambao walikuwepo kama hicho kitendo hakikufanyika. Nafikiri hiyo ndo position ya sheria.
Naam, turejee sasa kwenye upande wa ushahidi, kwa sababu mtoa hoja alisema kwamba ushahidi upo na wakafanyiwa vipimo. Hii kwenye upande wa sheria imekaje, kwamba nani ambaye anakuwa anatakiwa hasa kusimamia kwenye swala labda la vipimo?
Swala la vipimo ni swala la kitabibu, maanake kuna expert opinion hapo lazima zifanyike. Lakini pia huyu mtu ambaye ametaja hawa watu kuwa wanajihusisha na hivyo vitendo vya ushoga, hawa watu wakimshtaki kwa defamation, anaweza akaleta mahakamani utetezi wa justification, tunasema kisheria, au kwamba alichokisema ni cha kweli. Sasa alichokisema ni cha kweli kinathibitishwa na nini? Kinathibitishwa na ushahidi wa kitabibu Na yeye mwenyewe kama ana ushahidi wa kuthibitisha kuwa ni kweli, hapo tunasema hakuna defamation. Mtu akiongea kitu ambacho cha ukweli sio defamation, ila akiongea kitu cha uongo ndio inakuwa defamation. Kwa hiyo kama hawa jamaa kweli wanajihusisha na hivyo vitendo, sio defamation na hawana kesi. Hata wakienda atasema niliongea vitu ambavyo vya ukweli na justification ya kuongea. Yaani sasa mimi leo niambie Bwana Paul, wewe umeathirika, una virusi vya ukimwi, na ni kweli nimeenda nimepima na virusi vya ukimwi, sio defamation kwa sababu ni kweli. Lakini kama nikigundulika sina, maana tayari kuna kesi ya defamation ya msingi na unaweza ukanilipa fidia kubwa tu.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza na Bongo Trending, hicho ndicho ambacho tulikuwa tunajaribu kukiangalia kwa upande wa sheria imekaaje. Wewe pia unaweza kushiriki nasi kwa kutuachia maoni yako kwenye comment section hapo chini, lakini kukumbushe pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tukutane tena wakati ujao mtazamaji. Dar es Salaam, kwa Mheshimiwa Paul Makonda, kidunyu unachonikilaga ukiwa una shoot, ngoja ni usijitetee. Yaani ukiwa una shoot muda wote unatakiwa focus na kamera.
Yaani sio gari hili, kuna kona humu.
Ukiwa usitaki kuanza kukataa, usitaki kuanza kukataa. Ndio maana video zako nyingi ukishoot zinakuwa hazina focus. Kwa sababu usitegemee ni focus nikiwa nimekaa hapa, nikirudi huku focus itakuwa ile.
Kuna kona humu. Hii focus iko auto.
Achaga ubishi, nitakupiga makofi.
Nipige.
Ukiwa una focus muda wote unatakiwa ku concentrate na kamera. Yaani unaanzaga ukishabonyeza button ya kurekodi tu, wewe huku macho huku macho huku. Wewe ufala huo. Yes, tutakuwa naye hapa.
Ni ngumu mno. Yes.
Sasa jinga limestopisha.
Sijastopisha. Hello? Eh, kiasi, nitakupigia na shuti.
Anaweza akadai hata milioni 800. Anaweza akadai hata milioni 800. Sasa mahakama
Hebu anza hapo kwenye madai. Taa ilikuwa inacheza.